Sita zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 19 zimekopeshwa kwa vijana wa bodaboda na taasisi ya Tulia Trust na kufanya jumla ya pikipiki zilizokopeshwa kufikia 178. Akikabidhi mkopo huo, meneja Tulia Trust Jacqueline Boazi kwa niaba ya mkurugenzi wa Tulia Trust Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini, amesema lengo ni kuwakwamua vijana kiuchumi.
Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust, na leo taasisi ya Tulia Trust tuko hapa kwenye ofisi ya bodaboda jiji kwa ajili ya kukabidhi tena pikipiki ambazo ziko mbele yetu. Tuna pikipiki aina ya Boxer 6. Tulipaswa kuwa na pikipiki 8, lakini kwa ajili ya hizo mbili bado hiyo kampuni hawajaleta, kwa hiyo kidogo tutakuwa na usubiriaji wa muda kidogo, lakini sasa hivi tutakabidhi hizi pikipiki Boxer 6. Na pikipiki hizi zote 6 thamani yake ni milioni 19,200,000, kwa sababu kila pikipiki moja tulinunua kwa milioni 3,200,000. Na hizi tunawapatia leo ni mara endelevu, yani kipindi endelevu tunazitoa, sio kwa mara ya kwanza. Tumekuwa tukifanya hivi kwa vijana wetu ambao wanakuwa tayari wamejipanga kwa ajili ya ujasiriamali huu, na vijana wengi imekuwa ikiwasaidia, wengine wamekuwa ni endelevu, wanamaliza mkopo wanachukua tena na wanaendelea vizuri, ulipaji wao ni mzuri, hatuna mashaka nao kama Tulia Trust. Lakini haya yote yanasaidiwa na uongozi walionao katika kanda hii ya makao makuu ya bodaboda. Kiongozi wao mwenyewe anawasimamia vizuri vijana wake na wanaweza kufikia malengo ambao wanakuwa wamejiwekea. Na zaidi kabisa wao wanaelezana wenyewe kwa nini wakope na wanakopa kwa sababu zipi na kwa nini wanarejesha marejesho kwa staili gani. Kwa hiyo sisi ofisini hatuna mashaka kabisa na vijana wa pikipiki, kwa sababu wanakopa wanarejesha vizuri na hatujawahi kuwa na matatizo nao kabisa, kwa sababu uongozi wao uko vizuri na wanasimamia vizuri. Kwa mimi tu niwatakie heri hao ambao wanakabidhiwa hizi 6, na niwaombe tu kwamba wao wasiwe mfano mbaya kwa wale waliotangulia na wale ambao wanafuata nyuma, kwa sababu wengi wametangulia na wengi wanafuata. Kwa hiyo wao watakavyopewa waendelee kama ambao wenzao wanafanya vizuri, ili waweze kunufaika watu wengi. Hii ni system ya Tulia Trust kuweza kuwasaidia vijana katika kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwakopesha vyombo vya moto.
Naye Aliko Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya, mbali ya kumshukuru Dr. Tulia Ackson, amesema ataendelea kusimamia urejeshwaji wa mikopo hiyo kwa wakati.
Aliko Swadi Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Mimi kiukweli niweze kuendelea kuwashukuru Tulia Trust kwa kutupatia pikipiki hizi Boxer 6 ikiwemo TVS 2 ambazo hazipo hapa kutokana na uagizaji wa watu wa TVS hawajazileta, ndipo ambana tumeshindwa kuwakabidhi watu wengine, lakini tunaendelea kuzisubiri. Pia niweze kuishukuru sana sana Tulia Trust kutokana na kutuamini, kwa sababu hizi pikipiki tumepewa ni nyingi sana. Mpaka leo hii nafikiri tumepewa pikipiki karibu 178 ambazo tumezipokea kutoka Tulia Trust, na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kurejesha vizuri. Mimi nawasimamia vizuri vijana wangu wanarejesha, hamna anayesumbua toka tumeanza kukopa. Na kupitia ofisi hii huwa tunakopeshwa na bajaji, na bajaji nao wasimamia, hamna wanaosumbua. Kwa kiukweli kabisa niweze kuishukuru Tulia Trust, nimshukuru meneja wake Jackson Mwansasu, pia nimshukuru mkurugenzi mheshimiwa mbunge ambaye alianzisha hiyo taasisi. Kiukweli sisi kama vijana mpaka leo hii wengi wameshamiliki vyombo vyao, walishamaliza mikopo na wengine sasa hivi wanaendelea na mikopo mingine kupitia Tulia Trust. Chenyewe niweze kuahidi ni kwamba bado naendelea kuahidi kwamba vijana wataendelea kukopa, nao wengi sana, na vijana wa bodaboda wasiopungua 3000 kwa bado wataendelea kukopa na nitaendelea kuwasimamia kuhakikisha hamna anayesumbua, ili na sisi tuendelee kurejesha pale na wengine waendelee kukopa, kutokana na kwamba Tulia Trust inakopesha watu wote, wajasiriamali, wa bodaboda, wenye biashara ndogo na nini. Kwa hiyo sisi tukikwamisha tutakuwa tumekwamisha watu wengine. Kwa nataka nijitahidi vijana wangu wasiwe sehemu ya kukwamisha taasisi, na vijana wangu wawe sehemu ya kutoka kiuchumi kwenda hatua nyingine. Pia niweze kumshukuru mheshimiwa mbunge kwa kazi yake nzuri, kwa sababu hii ni moja ya kazi zake. Sisi tunamshukuru, tunamtakia maisha marefu, na sisi kama bodaboda tutaendelea kumsapoti kwa sababu tunanufaika na taasisi aliyoianzisha, na tunamuombea vizuri, na wengine wanaokopa pale wawe kama sisi, wasisumbue, ili watu wote tuondokane na hali tulionayo kutokana na ile taasisi. Asanteni sana.
Baadhi ya wanufaika wamesema watairejesha mikopo kwa wakati ili kutoa fursa kwa wenzao kukopeshwa.
Kwa jina naitwa Kevin Patrick, natokea kanda Soweto. Ndio mara yangu ya kwanza kukopa pikipiki hapa kwenye taasisi ya bodaboda.
Huu mkopo kwangu mimi naona utanifaidisha kwa sababu pikipiki za makataba hapa katikati natusumbua sana. Sasa hapa naonekana saizi ndanufaika kwa sababu mkopo huu unatusaidia sisi, malengo yake ni madogo tofauti na huko mtaani. Mimi najitahidi kwa uwezo nilionao, napambana sana ili nimalize mkopo.
Jina naitwa Pawasa Julius, ni dereva bodaboda, na niwashukuru viongozi wangu pamoja na taasisi nzima ya Tulia Trust kutupatia mikopo hii, kwa maana ni vijana wengi ambao tunahangaika mitaani. Kwa msaada huu aliotupatia tunashukuru sana, tumenufaika na mkopo huu na imani tutakuwa na moyo mzuri mpaka kumaliza mikopo hii, na tutakuwa ni vijana ambao tunakopa ni endelevu. Na nawashauri vijana wenzangu ambao wapo mitaani ambao hawana ajira ya hapa na pale wanazurura tu, ni vizuri zaidi wakasogea zaidi nasi kwa bodaboda, wakope nao waje wapate mitaji. Asante.
Tangu taasisi ya Tulia Trust kuanza kutoa mikopo kwa riba nafuu, vijana wengi hivi sasa wanamiliki vyombo vyao kama pikipiki na bajaji, hivyo kuachana na mikataba kandamizi ambapo wengi wao walidhulumiwa. Kutoka hapa ofisi za bodaboda jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.